Baada ya mchezo kuweza kumalizika bwana, mchezo wa Yanga na Tanzania Prisons. Prisons walikuwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela, ndio uwanja wao wa nyumbani. Amekuja malalamiko bwana ya kuhusiana na refa na Asukile Benjamin anamtuhumu kocha, anamtuhumu refa kwamba kulikuwa kuna mawasiliano ambayo yalikuwa yakifanyika kati ya refa na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, ni kufahamishe uweze kufahamu taarifa mbalimbali, na hiyo ndio kazi yangu. Kama wewe ni mgeni na ndo kwanza leo kwa mara ya kwanza umeanza kusikia sauti hii, nikwambie kwamba uko sehemu sahihi, wala hujakosea njia, hujapotea njia. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe, na ukishafanya hivyo, hiyo ndio tiketi yako itakayokuwezesha kuweza kupata taarifa hizi kila ambapo tutakuwa tumeweza kuzichapisha au zitakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, mmoja akifahamu basi amfahamishe na mwenzake. Sasa kuna ile mtu anaweza akawa anakusumbua kwamba nitapata wapi taarifa, mwambie kwamba Voice Kitaa TV, mpe tu mchongo alafu tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Mambo ya weekend bwana, weekend ndio hii na mambo ni mengi sana. Yanga walitoka kushinda kwenye mchezo wa kombe la FA, ila tuhuma ni nyingi sana na zimekuja tuhuma kuhusiana na mwamuzi ambaye aliweza kuweza kuchezesha mchezo huo kwenye kombe hilo la FA ama Azam Sports Federation Cup. Sasa bwana, kumekuwepo kuna malalamiko au yalitolewa malalamiko ambayo yalikuwa ni shutuma hizi, tuseme hivyo, ambazo shutuma hizi mwamuzi anatuhumiwa kwamba amekwenda ndivyo sivyo, na kuna jambo ambalo liliweza kuweza kufanyika ili mwamuzi aweze kufanya hivyo. Kwa maana hiyo ni kwamba imeonekana Tanzania Prisons kama hawajaridhishwa na matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata, na hii ni kwa mujibu wa beki na nahodha wa klabu ya Tanzania Prisons Bwana Benjamin Asukile, ambaye mara baada ya mchezo kuweza kumalizika ameonekana akizungumza na Azam TV kuonyesha kwamba hajapendezwa na akidai kwamba mwamuzi kabla ya mchezo na wakati mchezo ukiendelea, kuna taarifa zilikuwa zikiendelea kwamba alikuwa amepewa kiasi cha shilingi milioni 40 au ameahidiwa milioni 40. Kwa hiyo hivyo mambo ambayo yamefanyika au maamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika, kwa hivyo yametafasiriwa kwamba mwamuzi alikuwa tayari ameshakwisha kuweza kununuliwa na alikuwa tayari ameshakwisha kuweza kupangwa. Ni tuhuma ambazo Benjamin Asukile, beki wa kikosi cha Tanzania Prisons, amezielekeza kwa mwamuzi wa mchezo huo wa Tanzania Prisons dhidi yao na Young Africans. Sasa hizi ni tuhuma na mtuhumiwa ni mwamuzi. Tusubiri tuone kama yale ambayo yanazungumzwa, nafikiri uchunguzi unafanyika, huo unafanyika, wachunguze, alafu tuje tuambiwe kwamba je, hizi tuhuma ambazo zinazungumzwa na zinamhukumu mwamuzi wa mchezo huo, kuna ukweli kwa kiasi gani kwamba mwamuzi amepokea kiasi cha shilingi milioni 40 ili Yanga apate matokeo ya ushindi. Na hiyo ni kwa mujibu wa Benjamin Asukile ambaye ameonekana wazi akilalamika mbele ya kamera za television ya Azam mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Ndio maana nikasema kwamba tafasiri yake sasa ni kwamba Yanga matokeo ambayo ameyapata, mwamuzi kama amewabeba hivi kwa kile ambacho sasa kimeweza kulalamikiwa au kwa malalamiko ambayo yameweza kuweza kutolewa. Na baadhi ya wadau pia wamejaribu kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo. Sasa hizi ni tuhuma, zinapokuja tuhuma ndo kama ambavyo nimesema kwamba lazima ufanyike uchunguzi kuweza baini, je, kuna ukweli kiasi gani na hicho ambacho kinazungumzwa na mtuhumiwa ambaye anakuwa ametajwa. Kwa hiyo lazima uchunguzi uweze kuweza kufanyika, na baada ya uchunguzi kuweza kukamilika, basi hatua nyingine zinafuata au hatua nyingine zinachukua nafasi. Na baadhi ya wadau wameonyesha kwamba hawajafurahishwa, hasa kwa upande wa pili ambao walikuwa wanatamani kuweza kuona Yanga anapoteza mara baada ya tuhuma hizo ambazo zimeanza kwenda kwa mwamuzi, na wakipitia hata kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii sasa hivi ni gumzo kuhusiana na taarifa hiyo ya mwamuzi kuweza kutuhumiwa, na hata baadhi ya watu wamekuwa wakikomenti sana, mfano kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa bwana Antonio Nugaz, watu wameendelea kuweza kuacha maoni yao kuhusiana na matokeo hayo ambayo wameweza kuweza kuyapata. Sasa mimi ninachokisema ni hiki, tuachie vyombo vinavyohusika kama taarifa hizi ama kama tuhuma hizi alizozitoa bwana Benjamin Asukile ni za ukweli. Kuna vyombo mbalimbali na ushahidi anao upi, lazima hivyo vitu vyote vitatakiwa pale ambapo itahitaji kuweza kuchunguza kuhusiana na tuhuma ambazo zimeweza kuweza kutolewa, kwa sababu hata bodi ya ligi TFF pia ni kazi yao kuweza kufuatilia mienendo ya waamuzi. Je, wana tafasiri vyema sheria zote za mchezo wa mpira wa miguu kwa maana zile sheria 17, lakini pia wanafanya nini kuweza kuzuia baadhi ya vitendo ambavyo sio vya kimichezo, ikiwemo hivyo vya tuhuma za udanganyifu na mambo mengine mengi tu ambayo yanaweza kuweza kutokea. Kwa mimi nitaendelea kuweza kufuatilia, na kama kutakuwa kuna uamuzi umeweza kutolewa kuhusiana na tuhuma hizo, basi nitakufahamisha. Kwa sasa ni tuhuma, na Benjamin Asukile amemulikwa live na kamera za Azam TV. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo wazi, amekizungumza wazi mara baada ya mchezo kuweza kutamatika. Big up sana kwa Ayub Leonard kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ayubu Leonard, asante. Na pia big up nyingine kwenda kwa Redneka Tunzo. Redneka Tunzo, big up sana kwako. Alafu big up nyingine kwa Hussein Mabula, asante na big up kuendelea kuweza kutufuatilia. Big up pia kwa Sharifu Chaka Chaka. Bwana Sharifu Chaka Chaka unatoka Afrika Kusini nini, ila big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia pamoja na James Kimaro na wengine wengi. Big up nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia kwa ukaribu zaidi. Tuhuma hizi ambazo Benjamin Asukile amezitoa, mwendelezo wa taarifa yake, baki hapa hapa Voice Kitaa TV.